Katika kuhitimisha wiki ya utumishi wa umma, ofisi ya msajili wa hazina imetoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo fedha na mabati katika makazi ya wazee, walemavu na watu wasiojiweza waliopo Nunge, Kigamboni, Dar es Salaam. Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Kigamboni, Nunge.
Makazi ya wazee na watu wenye ulemavu wasiojiweza Nunge yapo katika mkoa wa Dar es Salaam, halmashauri ya Kigamboni, tarafa ya Kigamboni, mtaa wa Vijibweni. Historia ya makazi. Makazi haya yalianzishwa mwaka 1936 na serikali ya kikoloni ambao walikuwa ni Wajerumani walioitawala Tanganyika kwa wakati huo. Mojawapo ya malengo ya kuanzishwa kwa makazi haya ilikuwa ni kuwahifadhi na kuwahudumia watu waliokuwa na maradhi ya ukoma. Baada ya uhuru mwaka 1961, makazi yalichukuliwa na serikali ya Tanzania na kusimamiwa na wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Kazi na Ustawi wa Jamii na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na kuanzia Januari 2022 mpaka sasa makazi haya yamekuwa yakisimamiwa na kuendeshwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum chini ya usimamizi wa Kamishna wa Ustawi wa Jamii. Kwa sasa makazi yanahudumia jumla ya wazee 21 na wanawake 10, wanaume 11 ambao ni walengwa wakuu na hupokelewa kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini. Makazi yana jumla ya watumishi 23 wa kada mbalimbali kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na watumishi 6 kutoka Manispaa ya Kigamboni. Na huduma zitolewazo kwa wahudumiwa, wahudumiwa wapo kwenye makazi hutegemea serikali kuwawezesha kupata huduma za msingi kwa maisha ya binadamu.
Awali ya yote, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwa uwezo wake ambaye ametuwezesha kwamba tumekutana asubuhi ya leo, na tunapenda pia kushukuru uongozi wa ofisi ya msajili wa hazina ambao umeguswa na kuona kwamba una wajibu wa kufika hapa kwa ajili ya kuwaona wazee wetu na kuhakikisha kwamba kila ambacho wanaweza kuchangia katika kuhakikisha ustawi wa wazee hawa unakuwa vizuri unapatikana. Tunatambua umuhimu wa nyinyi wazee wetu. Wazee wetu nyinyi mmelipigania sana taifa letu. Nikitizama kwa umri ninavyoweza kuwatizama wote hapa, walio wengi mmezaliwa kabla ya uhuru. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nyinyi ni sababu ya utulivu wa nchi yetu. Kwa hiyo tunahitaji kama watumishi, kama sehemu ya serikali tuwaenzi na kuona kwamba mchango wenu ni mchango uliokuwa umetukuka, na chochote tunachokifurahia leo mizizi yake inatokana na jasho lenu ambalo mlilitoa. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya msajili wa hazina na kama sehemu ya serikali tunalo la kurudisha kwenye jamii. Ni wajibu wetu kama watumishi, kama Watanzania, tuoneshe shukurani zetu na tuonyeshe hisani yenu kwenu, kwa sababu tuko kazini, kwa sababu mmechangia kwa namna moja nyingine. Tuko na kazi hizi tulizonazo kwa sababu ya michango yenu. Kwa hiyo kama ofisi tunao utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuonesha kwamba sisi ni sehemu ya jamii na tuna wajibu wa kuishukuru jamii kwa kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunalokuja kulifanya leo hapa ni sehemu ya wiki ya utumishi wa umma. Sisi kama watumishi wa umma kwa wiki nzima tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali ikiwemo huduma za kwa wateja, kuhakikisha kwamba tunahudumia wateja wetu vizuri, lakini tuliona kwamba hili halitoshi. Tunabidi tuje tutoe sehemu ya huduma hii kwa nyinyi wazee wetu. Kwa hiyo tumekuja leo kwenu, cha kwanza kuwasabahi. Tunafurahi sana kuona kwamba mko na afya nzuri. Mwenyezi Mungu kwa pala ambapo wala ambao mna changamoto za kiafya, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio mwenye dhamana ya maisha yetu awajalie Ahueni na mpate afya njema. Lakini zaidi ya hivyo, kama ofisi tumejaribu kuona kwamba hatuhitaji kuja mikono mitupu. Kuna vitu ambavyo tumekuja navyo kwa ajili ya kuona kwamba tunachangia katika ustawi wa kituo hiki. Tumesikia kiongozi wa kituo hiki hapa ametuambia mna changamoto mbalimbali. Mojawapo ya changamoto ambazo amesema hapa ni pamoja na uchakavu wa majengo, likiwemo jengo la zahanati, jengo la mikutano, lakini pia amezungumza changamoto zingine ambazo zinawakabili ikiwemo mambo ya mahitaji ya kila siku. Kama ofisi tumefanya ambayo yanawezekana, na leo hii tumewaleteni kwenye kituo hapa mabati ambayo yatasaidia kukarabati ama zahanati yetu ama jengo la mikutano kulingana na jinsi ambavyo kituo kitaona wapi wataanza. Kwa hiyo tumekuja na jumla ya mabati 60 ambayo tutakuja kuyaonesha kwamba hii ikiwa ni mchango wetu, na tunaahidi kwamba kadri Mwenyezi Mungu anavyoturuhusu tutaendelea kuwa pamoja na kituo hiki pamoja na vituo vingine, sisi tukiwa kama watumishi wa umma.